17 dakika 10 jioni, The Joint 18 kwenye air website hii, Babu Kila Traveler Bank kwenye MRC muda huu, Miss Info na DJ Rami, na tulikwambia tukiwepo baadaye tutakuwa na exclusive interview na producer Bear. Kuna mengi zaidi ya kuzungumza na Ghost Kifaa yuko hapa, na this time around ndo time nzuri sasa ya kuanza hapa bana. Karibu sana. Kwanza tuanzie hapa kwanza.
Yeah.
Unajua kuna watu waga wanaisikilizaga ile umemchokoza Bear.
Umemchokoza Bear
Ile alifanya Stamina kama sikosei.
Stamina hiyo ndio.
Oh yeah. Naomba uniambie moment ya Stamina kufanikisha ile jingo.
mpaka inapatikana.
Oh yeah.
Bana, mi nilikuwa na mi logo yangu kabisa inaitaga Bea Bea ile sema watu wasemaga Mbeya, mi nasemaga poa tu kwa sababu Mbeya nimekaa sana, unaona.
Yeah.
No, yeah.
Ko wamemchokoza bana, ile ilikuwa ni ngoma fulani, ilikuwa ni ngoma yangu, ni joint, ilikuwa na kina Koyo Stamina, inaitwa Wamechokoza Kubaya, yupo Tana, yupo Chemical.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Ko nice, ilikuwa ni vibe tu kwa sababu ngoma inaitwa Wamechokoza Kubaya, kwa Stamina akasema wamemchokoza Bea ile tu.
Okay.
Kwa sasa nikaona mbona kitu kuliko watu waendelee kusema Mbeya Mbeya, acha tu tuwaue na hii na kweli yani kuna watu fulani si unajua, kwa lazima kidogo tuoneshane, yani kuna
Ngoja tuwaue na hii. Oh yeah. Yeah. Stamina alifanya, lakini pia Kabaisa amewahi kufanya pia.
Nice.
busy, yeah, nayo pia.
Busy Babylon.
Let's take over the game.
Let's talk over the game. No, nilikuwa nataka nikuulize hapo.
Let's take over the game.
Hivi ipi ni favorite kwako? Ile ya Stamina na ya Busy. Wako mwenyewe ukikaa tu studio ukazisikiliza, ipi ni favorite kwako? Yaani lazima iwe pamoja sana. Hii bana, hii tuliua.
Ila hii imeua.
Hii ina unyama sana.
Unajua wanasema
Na zote sometime wako unazitumiaga hata kwenye ngoma moja. Inaweza kapigwa ya Stamina ikaanza intro, lakini kwenye outro kule ukaja let's take over the game.
Mwanzo alafu ile ikamaliza.
Huwa nazitumia zote kwenye ngoma ambazo nimefanya mimi from the scratch mpaka mwisho ile.
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Lakini sasa ile unajua wamemchokoza bana, imekuwa kitu fulani. Unajua hata ukisema wamemchokoza Bea, mi nahisi hata kuna mtu ambaye hajai kuniona
Mm.
Oh yeah.
akanisikia sauti kwanza inanizidi hata mwili, unaona?
Ana mtu anaona vitu vile tofauti.
Unaona? Unaona? Kwa sasa mtu anaweza kusema akisikia wamemchokoza Bea, nahisi labda ni mtu kama JB hivi
Oh, yeah.
Jitu fulani zito.
au Rick Ross fulani, kumbe mwana fulani tunajua yani sisi tumezoea kuwa humble.
Giant. Mm.
Kwa sasa ile wamemchokoza Bea kidogo sasa hivi mimi naona ndo kitu favorite, yani fave kabisa.
Ndo favorite. Oh yeah, wafanya kazi nyingi sana Kili Records.
Yeah.
Hivi ilikuwaje kuingia pale Kili Records?
Oh, nahisi nilikuwa bado advance form 6 Mbeya Mwakaleli kule.
Oh yeah.
Mm.
Nilipigiwaga simu kwa sababu nilivyokuwa naanza advance, ile advanced level nilikuwa tayari na knowledge ya production.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa sasa nilivyoingia da, nikitoka Mbeya likizo nikiingia da ile, nye kipindi mnaenda tuition, mimi nashinda ma studio na zurura zurura.
Chiki chini hapo babu.
Mm.
Bwana we.
Kwa sasa bana mimi nilipofikaga pale, yani ile kupiga kinanda ile nahisi ndo ikawa silaha yangu ile.
Oh yeah.
Kwa hiyo bosi akawa ananipigia, bwana njoo hapa studio bana, wewe unashinda shinda. Nimeshinda pale, maji nimetumwa sana, fegi fegi, vichanganyio ni unaelewa.
Mm.
Nahisi ndo ilikuwa tiketi yangu hiyo, na mimi sijai kuhaso kwamba eti ile
Producer ambaye alianza na Kili Records alikuwa nani?
Marehemu Pancho Latino.
Oh yeah.
Oh.
Alivyotoka Pancho akaja C9, C9 Rashdon, Rashdon nikaja mimi.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Sasa hivi sijui yupo nani.
Okay, bana mimi bana na mimi mfukunyuku bana sielewi yani.
Basi basi.
Kitu gani ambacho kilimfanya C9 kumove pale Kili Records na kuja kwenye studio yake ya C9 Records ambayo naona haikuwa mbali na mazingira ambapo Kili Records ilipokuwa?
Kili Records ipo.
Najua hata wewe itafikia wakati sijui tayari ushatoka kwa babako au bado unaishi kwa babako.
Kitambo.
Miaka mingi sana.
Mm.
Ehe, sasa mtu akikuuliza kwa nini ulitoka, si umekuwa, you need
Yeah, true.
Mm.
to do your own stuffs man.
Oh yeah.
Oh yeah.
Naelewa unajua kuendelea kuwa chini ya mtu nao pia ni kamzigo fulani hivi kidogo, kuna uhuru fulani unaukosa.
Mm.
True that.
Mm.
Kwa sasa inafikia hatua ushapiga kazi nyingi, umewaingizia faida nyingi. Kwa sasa it's your
Yeah.
Mm.
time now kwa ajili vijana wenzio sasa.
Oh yeah, true.
Wamekukuza ili ukawakuze wenzio. Mimi naona alifanya kitu sahihi kwa sababu
Mm.
Oh yeah.
yeah, time ilikuwa ishafika, apishe kiti akatengeneze na yeye sasa kitu kama kile ili wengine wapate ajira pia.
Oh yeah. Oh yeah. Lakini wanasema producers wengi hawa sustain kwenye studio ambazo wanafanya kazi kwa muda mrefu. Tatizo huwa ni nini?
What's the problem, man?
Unajua tatizo kubwa, mimi nina studio na nilipotoka nilikuwa nimeajiriwa.
Mm.
Ai, bwana ni kwenye business yoyote bwana, sio mpaka studio.
Lakini tunaona kwa producers yani wengi hawakai.
Mm.
Yani wewe
Hiyo ndio imekuwa
Yani ile
angalia Rashdon pia naye kidogo mara tukaona mara sijui kwa Rayvanny mara Stukiz naye sio alikuwa pale na nini mara kidogo
too much.
Babu, sisi tunatafuta pesa mwanangu.
mara Pluto. Yani oh yeah. Lakini mbona kina Majani wameweza kusustain kwenye
Kwa sasa
Kwa muda mrefu.
studio zao kwa muda mrefu?
Majani yule ni ofisi yake Bongo Records.
Kija
Labda ungenipa mchongo kama Makochali.
yes, na ndo nilikuwa nakuja kwa Master J nakwambia Makochale amekaa pale muda mrefu
Unajua hata
No, yeah.
mpaka sasa hivi anafanya kazi pale pale, anafanya
na familia yake, na karibia familia yake yote iko
Iko
iko pale pale.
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 Hata kazi sasa hivi za matangazo ambazo anafanya akiwa pale pale.
Zinafanyika pale pale.
Sikiza sasa.
Yaani kwa nini nyewe sasa hivi generation imekuwa ngumu?
Sikiza nikwambie kitu. Unaona mwanangu, sisi tunatafuta hela. Na hela unapoitafutia inategemeana na bosi pia unaifanya naye kazi.
Okay.
Kwa mabosi sometimes inakuwa sio kwamba ni wakorofi au ni nini. Unajua wenyewe wana aim sana kwenye profit kuliko ile power wanayopaswa kutumia ili kupata ile profit.
Okay.
Unakuta wewe producer unajituma kweli, sometimes hata ulali. Hata menu sometimes lunch inakuwa ngumu.
Shida.
Mzozo, eh.
Mpaka sasa ukaanza kumwomba yule mama ntilie, bana wewe niletee chanda tu mwanangu. Leta chanda kesho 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 kutwa. Washangaa tu kila siku. Be hujanilipa hela yangu, hujanilipa hela yangu kwa nini? Lakini una hata kitu.
Okay.
Shangaa mwezi unapita hiyo.
Yeah, true.
Production bana inahitaji kwanza ujitolee, unaelewa?
Oh yeah.
Ujitolee yani ile ili kidogo utengeneze brand kidogo jina likue ndo mtonyo baadaye.
Oh yeah.
Tuseme studio inaweza ikawa kongwe ni ya zamani lakini producer ni mpya.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa mimi kwa mfano kwa kipindi kile nimeingia Kili pale nilikuwa mpya. So I need to make people trust me kupitia kazi yangu.
Oh yeah. True.
Kwa hiyo namshukuru sana Stamina kwa sababu Stamina ndo msanii wa kwanza mimi kuniaminisha kwamba Bea anaweza na naweza nikafanya kazi kubwa.
Oh yeah.
Kama nilivyokuambia mimi sikuwahi kuhustle. Nilifika tu Kili nakutana na Stamina nikampigia ngoma moja akasema, ah, bwana doka anaweza. Nikapiga ile ngoma yake na Mr Blue inaitwa Nipe Namba ile.
Nipe namba.
Nipe baba kwa sababu ile Nipe Namba ni remix, lakini ya kwanza alifanya 16 ile na Baghdad.
Na Baghdad remix.
Ilikuwa ilileta mzozo sana ile. I remember. Oh yeah.
Unaona ngoma ikaja kuwa kali kuliko OG.
Yeah. Nipe namba nimpigie.
Baadaye Stamina baadaye yani Stamina ndo akawa yani ile yani anaweza akamkuta ndio Rush Don pale lakini bado anang'ang'ania Bea yupo. Bea yupo, sometimes niko chuo au sometimes niko kwa bro.
Oh yeah.
Mm.
Ko lazima hata nipigie, oh njoo, hata kama niko mbali atatuma nauli na kuja ile.
Oh yeah.
Tunapiga stuffs nini. Sasa ile akawa anachukua zile projects anazikishia wasanii wengine, anasema bana pale kuna producer fulani mwingine hivi.
Oh yeah.
Mm.
Kwa sasa unakuta ile trust ikakua.
Okay.
Hapo hata ila spati bro.
Oh yeah.
Ni ile kutengeneza brand.
Tunatengeneza brand. Oh yeah. Anaitwa Ghost Kifaa.
Mtumbadi huyu.
Tunamkubali sana manispaa bwana.
Ya kweli.
Eh.
Tukuzishie vijana bwana, au tukuombe tupige na magoti.
Eh bwana. Eh bwana.
Eh?
Vijana wapo wanakuwa.
Wengine wanasema kazi zao bwana sometimes mpaka ujisikie unajua kutoka ghetto. Pumzika kidogo hapa.
Niko ghetto hapa, bado sijaenda.
Hapana, sio kweli.
Tutamalizia malizia Jumatatu.
Usiamini maneno ya watu. Usiamini maneno ya watu.
Ah.
Anza watu wanasema wawili bana, watu wanasema 12 unajua.
Watu ndo eh.
Hata kwenye 12 usiamini maneno ya watu.
Ghost bwana.
Amini neno moja ambalo linatoka kwa muhusika ambaye ndo Ghost.
Connection yako ilikujaje wewe na Bea? Nani alikuwa connect hapo katikati?
Connector wa hivi, yani kukutana mimi na Bea alikuwa ni Nacha.
Okay.
Mm.
Na alikuwa ni Nacha. Kuna project ambayo nilianzisha huku, akaniambia bana, kwa nini tusifikishe kwa Bea pale tukapata kitu kizuri zaidi.
Okay.
Mm.
Nikaambia sawa, lakini mwanzo tulikuwa nafanya mawasiliano hivyo na Bea, hayakuwa mawasiliano yale yaliyonyooka, lakini baada ya kufanya ile kazi ndo mawasiliano yakawa
Mm. Yakanyoka.
Oh yeah.
yamekaa vizuri.
Bana ametajwa Nacha bana hapa, Bea.
Ndiyo.
Nacha ilikuwaje kufanya naye kazi na amefanya kazi nyingi sana na Nacha? Yaani kiasi kwamba imetokea mpaka ile trust imekuwa kubwa zaidi.
Eh.
Ilikuwaje?
Unajua Nacha, kwanza mimi nashukuru hata kumfahamu Nacha. Yaani asingekuwa Nacha sidhani hata hapa ningekuwepo.
Oh yeah.
Kwa
Oh yeah.
Mm.
sababu Nacha ndo alinifanya nikakutana na Ghost na washikaji kibao wa huku.
Oh yeah. Okay.
Unaona? Kwa Nacha bana ni
Ghost hapo hajaelezea kitu kimoja. Kuna kitu hajakielezea Bea hapo kwenye kukutana na Ghost.
Twende, twende.
Ya, kwa sababu Ghost ni producer ambaye yuko mtaani, obvious yuko tunapaita mkoani. Bea kuna madini ambayo wakati inapelekwa ile project mwenyewe Bea akashtuka kwanza, yani unajua Nilikuwa na Bea au sio?
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Akashtuka kwanza, anaona inakuwaje hii?
Kwamba bana inakuwaje? Ili dili limetoka mkoa hili.
Hii dini imetoka mkoa. Bea akasema huyu mtu lazima nije nimuone, kwa sababu kwanza version ya FL ambayo anatumia ilikuwa ni Beat imegongwa kwenye version ambayo wanatumia mpaka Ulaya, Latest
Latest.
Yeah, latest.
Oh yeah.
version, au sio? Bea mwenyewe akaona haya maajabu haya, akasema ngoja kakutane na huyu mshikaji mwenye mkono sumu.
Alafu vitu kumbe vinapikwa tu hapa Kahama yani, manispaa tu.
Vitu kumbe vinapikwa na kijana fulani mdogo tu.
Nyasubi tu yani.
Kijana fulani hivi mwenye maajabu yake.
Mtukutu.
Kwa hiyo nitakuweka sawa.
Ah,
Yupo
Oh yeah.
yeah, kweli.
hapa, muulize atakwambia madini.
Oh yeah. Ni project ipi ilikuwa?
Hivi ilikuwa
Yaani huwezi kusahau kitu cha kwanza yenye madini bwana.
Yenye madini.
Project yenye madini.
oya.
Tuambie basi kifaa, tuambie.
Bana, Ghost anaweza kana naikumbuka.
Ghost tukwambie ilikuwa ni project ipi hiyo?
Tuambie project gani hiyo?
Ya, project ilikuwa ni ya mwanzo kabisa, ilikuwa inaitwa ni nadhani ilikuwa ni hadithi kama vile hadithi.
Chef. Aya, hadithi I think.
Hadithi.
Yeah.
Alikuwa mfanya nani?
Hadithi.
Hadithi, hadithi, hadithi.
Ile hadithi
Ah, hadithi ya nani?
Uongo njoo,
Ya Nacha.
ya ile
utamkolea.
Yeah.
project alianzisha producer mmoja yupo da naye pia anaitwa Kitonzo. Alianzisha kule, kwa hiyo vocal session ilifanyikia hapa Action Record.
Kitonzo.
Kwa hiyo kila kitu kikaa kimewekwa sawa. Unajua kama alivyoongea Duda the Boss, unajua Ghost ni mtu fulani unaweza ukawa unamchukulia easy, lakini kuna vitu
Ni mtukutu.
Haya sasa.
fulani ambavyo anakuwa navyo.
Naam.
Kwa hiyo ile project ilivyokuja pale nikaichambua, nikaangalia vitu vya kupunguza, vya kuweka.
Ndio.
Then kuna masuala ambayo ya kutransfer, unajua kidogo unaweza ukawa uko mbele alafu kuna vitu kawa bado uko nyuma. Nikamtumia yule bwana mdogo yule producer, nikamwambia bana project isha ya
Bwana mdogo ambaye ndo Kitonzo sasa.
Madini.
Yaani Kitonzo akatumia madini sasa.
nikamwambia
Okay.
ya nikamtumia nikamwambia bana kazi hii hapa nakutumia, akashindwa namna kuifungua bana na sielewi, mbona kuna vitu latest.
What?
What?
Nikamwambia
Kitu kizito, kizito.
Bwana Kitonzo alishindwa kufungua. Hebu subiri, let's put it clear.
Hello. Hello. Hapo turudi hapo, turudi hapo.
Heavyweight.
Kitonzo alishindwa kuifungua project yenyewe.
Turudi hapo.
ya ilikuwa na vitu latest kwa sababu unajua ukiwa unatumia kama vitu vya old, yani ukija
Yeah.
No yeah.
kupeleka kwenye latest yani inakuwa ngumu kufunguka.
Oh yeah.
Ya kwa hiyo nikamwambia mpelekee brother mkubwa pale Bea akaifungue.
Hello.
Bwana makofi tafadhali kwa leta.
Umeelewa?
Niliwaambia kijana mtukutu sana huyu.
Sana sana.
Bana, anachosema brother hapa ni kweli.
Yeah.
Oh yeah.
Yaani hata mimi pia kwanza ukitaka mziki mzuri lazima masikio yawe mengi kidogo.
Okay. True.
Tatizo sisi Bongo unakuta nyimbo mwanzo hadi mwisho umemaliza wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa wenzetu mbele hawafanyi hivyo. Au ndo maana siku hizi unasikia labda beat kapiga Ghost, vocal ameingiza Bea, mixing kafanya labda Touch.
Yeah.
Oh yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Na ile finalization kusikiliza unasikia wamesikiza maproducer kama wanne.
No yes.
Huo ndo mziki mzuri. Kwa hiyo mtu asije akudanganya eti kwa sababu mimi Ghost alianzisha nyimbo alafu mimi nikaja kumaliza kwamba mimi nitakuwa mkali zaidi ya Ghost.
Oh yeah. Okay.
No yeah.
Uongo, yani ni ile kushare ideas na asikudanganye mtu.
Ili kupata vizuri.
Our upcoming producers wa mikoani sana sana tuseme wana madini mengi kuliko hata sisi ambao tuko town
Oh yeah.
Hasira nyingi,
Hello.
kule.
hasira.
Bana Bea, tuanzie pale. Yes, tuanzie hapo.
Oi.
Watu wengi ama producers wengi, sorry, wanakuwa na touch ambazo zinafanana sana. Yaani unajua, yani kwa mfano iliwahi kutokea hata kwa Maneke. Uko ukisikia ngoma hata bila kupiga ile AM Records unajua tu huu Maneke.
Mane.
Yeah.
Unajua huu mkono wa Bab Junior. Bab Junior kwa na vinanda fulani ukivisikia unajua Bobu hapa kuna yale majina yatatajwa karibu ukoo mzima.
Ndo huyo.
Babu Kisauti wala yo rais wa ununio.
Rais wa ununio.
Yaani utajua tu hapa. Lakini bana ukimsikiliza Bea unazisikia touches tofauti tofauti. Wewe umewezaje kuzi categorize hivyo? Au wewe unafanyaje? Na hao wengine unadhani wanashindwaje?
Unakuwa una switch switch.
Wewe una switch kwenye sehemu, yani una twist kwenye beats tofauti tofauti. Nini wewe unakifanya na hawa nini wanashindwa?
Unajua unaweza ukawa umelala usiku, kila siku namuomba Mungu, naomba unisaidie niwe tajiri. Ukipata 20,000 tu
Unaenda kumwagilia moyo.
Hamna gari 20,000.
unasahau. Tulia. Yaani 20,000 tu unakiwasha usiku mzima imekata hiyo.
Hainunui kiwanja.
Asubuhi unaanza kulia tena. Ukipata, yani inakuwa kama ni tabia. Alafu kuna ile creativity.
Oh yeah.
No yeah.
Oh yeah.
If you're creative you have to use your own knowledge kutengeneza kitu fulani tofauti.
No yes.
Oh yeah.
Na kwenye maisha kawaida inabidi usizoeleke bana. Watu wasikuzoezoe,
True.
True.
wakikujua inakuwa ni matatizo.
Sana.
Kwa sasa unakuta ile mtu ameridhika tayari. Alafu kitu kingine kinachofanya sound inakuwa the same ni ile kwamba mimi na touches zangu bana. Leo sitaki kuhama.
Ah, hutaki kuhama.
Alafu kuna ile yani kuna producer anachukulia wasanii wengine poa. Kwa sababu kaja labda Stamina tatumia nguvu nyingi kuandaa kitu, fanyaje, lakini labda amekuja msanii fulani ametoka Mwanza huko ndani ndani kauza zake manini mahindi kalipa, nitapiga tu, nitatafuta maloops yoyote ya Nigeria nitaweka chiki chiki.
Nitapiga piga tu. Oh yeah.
Wakati inabidi muda ule ungetumia akili. Yaani kuna mazoea na ile kuridhika mapema, na ile huwa inasababishaga ni Na we kushuka mapema pia.
Oh yeah.
Lakini mimi huwa natumiaga muda wangu mwingi ndio na touches zangu. Unajua nikipiga kuna kitu fulani nikiplay tu unajua huyu ni Bear.
Oh yeah.
Kuna kitu Ghost akipiga unajua huyu ni Ghost. Unaelewa? Kuna kitu Aba akipiga ni Aba, au touch ni touch, majani majani.
Oh yeah. Yeah.
Ndio maana Majani identity yake sana kubwa ilikuwa ni snare nzito, kiki nzito na bass.
Yeah, bana kiki ile ya majani.
Kwenye vinanda alikuwa so sana.
Din din din.
Na ndio maana hata mziki wake umesustain. Yaani kwamba alikuwa na identity yake.
Oh yeah.
Hata mimi na identity yangu kwa sababu huwa napenda kutumia sana zile brass zile, heavy brasses zile.
Oh yeah. Oh yeah.
Sana sana kwenye nyimbo za hip hop.
Oh yeah.
Na ile inakujengea wewe, yani kuna kizazi fulani unakijenga huku nyuma.
Okay.
Kama sasa hivi umekuja kustuka, tukiangalia asilimia kubwa ya producers wa kanda ya ziwa sana sana huku Mwanza, Kahama, Tabora Tabora huku, na wengine wako ndani wakubwa pia kuliko hata mimi, lakini ukisikia unaweza ukasema si Bear huyu, lakini so Bear, kumbe ni ile watu wanafeel ile touch, ile touch fulani ambayo mimi nilionayo.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa mimi naona ile kurudia rudia ni mazoea tu na mtu kuridhika mapema, au ni touch yake, yani akili yake imeishia pale pale.
Oh yeah.
Hawezi kuextend zaidi ya pale.
Oh yeah.
Ehe.
Bana, hebu tuje hapa. Kwa nini leo tuko Kahama bana? Sababu leo sio mara yako ya kwanza, lakini kwa nini tuko Kahama?
Kahama bana ni sehemu fulani ambayo huwa napenda. Kwa mfano mara ya kwanza nilikuwa natokea home kwetu kule Karagwe.
Oh yeah.
Ah.
Kwa hiyo nikasema bana lazima nimpitie mwanangu Ghost, siwezi pita bila. Ndio maana hadi kuna picha fulani nilipiga niko kwenye ile bango lenu pale.
Bila kumuona.
Yenye swimming
Siku hizi silioni, sijui mwanangu mliuza. Mbona hukutoa share?
lilikuwa linatumika vibaya. Kuna mamluki wengine wanatokea sehemu zingine walikuwa wanakuja kupiga picha, wanasema kwenye swimming.
Oh, kweli.
Mmeamua kujenga.
Nilikuwa pale. Kwa hiyo mimi napenda kuja huku relax, nibadilishe mawazo.
Oh yeah.
Unajua ukikaa sana da bana, tabia zako usishangae na unajua panya road siku hizi nao ni mabisho kuliko sisi yani.
Halo. Wana unyama mwingi.
Wana unyama yani panya road kala gold, chepe la maana, buti Jordan, kumbe Jordan kaka utaimeaniwa kachukua tu.
Unyama yani.
Ah, halo.
Na ndio maana hata walivyokuwa wanakamatwa wengi hata walikuwa sio panya road. Wana tu kama sasa unabadilisha mazingira kidogo. Kwa mfano sasa hivi ni muda fulani wa mapumziko. Jua kali nini?
Yeah, true. Yeah.
Kuna kiupepo fulani hivi jioni inabidi kidogo kamwagilie moyo na watu tofauti.
No, yeah.
Yeah.
Unaelewa? Kwa nimepita Kahama sio mbaya, nakaa kwa muda fulani hivi kama just let me say like kama wiki tu.
Yep. Oh yeah.
Kama wiki tu. Kwa tukiwa tu, huwezi kila muda unamwagilia moyo. Kuna muda uko studio.
Yeah, true. Yeah.
Kwa ni kama opportunity fulani kwa washikaji walioko Kahama, wanaweza wakatokea pale Action Records.
Oh yeah. Oh yeah.
Tunafanya kiuana sasa hivi kwa sababu ni likizo.
Yeah.
Hatupigi ile bwana unakutana yani unajuaga kama yale mambo ya mkopo.
Eh.
Anayekuja kukubembeleza mkopo bonge la pisi. Alafu anayekuja kuchukua sasa unakuta labda sura kaa Mgabe fulani hivi ndo anakuja kuchukua.
Halo.
Sasa hivi tunafanya ile, yani assume ni bonge la pisi nakuja kubembeleza njoo uchukue mkopo. Yani ile kwa ni bei fulani za kiuana.
Oh yeah. Za kawaida.
Kwa
Oh yeah.
Kawaida.
Action Records pale tupo kwa mwanangu Ghost ndo nachili kwa sababu ndo mwenyeji wangu huko.
Kuna wasanii ambao wamefanikisha kukuset bana Bear ndo huyu ameingia na nini, ngoja walau hii nafasi niitumie, huenda na mimi ndo tobo.
Yeah, wapo wengi wanakuja pa. Ujue yani ujue mwanangu nikuchane kitu fulani. Tatizo ukija kama kwa mfano kwa mimi mwenyewe ni mtu wa mkoani, da so kwetu bana.
No, yeah.
Oh yeah.
Da pia nakaaga muda mchache na ingia zangu Nairobi kule. Unajua kazi zangu nyingi sasa nafanya Nairobi.
Oh yeah.
Wow.
Unaona? Kwa sasa nikija huko ukiwaambia yule ndo Bear, mtu anaogopa hata kusogelea anaona sasa Bear mimi nitaongea naye nini?
Hawaamini. Anza kuniambia habari za mamilioni hapa.
Tamwambiaje mimi?
Umeelewa? Kumbe nishasema basi tuko vacation.
Namwambiaje? Eh.
Tufanye
Friendly.
Eh.
kama tunataka hela fulani ya fegi tu.
Eh.
Yaani kwamba yani basi nipe nguvu nikufanyie kitu fulani, umeelewa?
Nikufanyie kazi, okay.
Oh yeah.
Yani siwe ile kitonga ile. Unajua kitonga nazo zina madhara.
Oh yeah. Hivi katika kazi zako zote ushafanya kazi, msanii gani akija unajua huyu anazingua? Yaani lazima tuanze kuzingua. Yaani huyu bana ni mizingo. Yaani huyu bana mpaka tuje kazi iishe.
Ukimuona tunajua huyu
Yaani
Yaani
tutafika mbali sana.
nimeshachoka sana.
sio mpaka kazi isha. Akipiga simu, ona uko studio.
Eh. Ah, sipo.
Lazima unawaza.
Sipo.
Kabogo bana. Alafu watu wafupi bana, watu wafupi.
Watu wafupi.
Stamina bana, yani stamina ndo mtu ambaye yani hatujai kumaliza yani nusu saa tujagombana kwanza.
Ah.
Yani hiyo ni lazima. Yani usipogombana labda ujue.
Watu wafupi mkoje?
Watu wafupi bwana mnajionaga aje je?
Si wakoje? Eh.
Bwana mlitengenezewa ngazi je?
Unaona?
Watu wafupi, unaona watu wafupi.
Watu wafupi ni watu fulani hivi very unique. Ni watu ambao wako strong na wana maamuzi magumu.
Mbona kama unamtetea Agosti?
Wana maamuzi magumu.
Hapana, hapana.
Wewe sio mrefu pia.
Kwa hiyo
Mimi nipo katikati, yani mimi nipo juu, nipo chini.
Anajitetea, hataki kwenda kwenye wafupi.
Alafu sasa siwe mfupi afu mnene.
Wanakuwa wasumbufu sana.
Bendi imekufa hiyo.
Hatari.
Msanii gani ambaye mara nyingi huwa una enjoy sana ukiwa naye session?
Mimi wana enjoy sana nikifanya session na wasanii wa kike, kina Mimaz, kina Maua. Inakuwa unyama, yani wako so polite yani, tofauti na niga utasikia, "Oh bana,
Wow.
Hey.
wewe mwanangu vipi unazingua, mbona umalizi kazi?" Au yani labda umetoka zako umeenda maliwato mara moja. Lakini yani kama vile sijui yani umetoka Kinondoni umeenda Makumbusho.
Kama siku mbili hujawahi kuja.
Hey.
Lakini msichana atakusikilizia. Kwanza hata akiangalia ah, ili jamaa hata nikilifokea inaweza ikawa noma. Wewe ukimwambia rudia bwana sijaipenda hiyo. Ah, basi poa anarudia. Lakini oa Ghost ye, wewe si ndo unachana poa, rudia. Oa mwanangu mbona hii kali bana. Unaona wasanii wa kike wanakuwaga social sana ni kuliko wana, si unajua mazoea ni mengi.
Oh, yeah. Safi sana.
Yeah.
Tumalize hili wakati Sportsman anajiandaa hapo, tuna kama dakika kadhaa za kufanya jambo.
Yeah. Ndio.
Mimi nataka kwa mfano wewe ndo producer. Hebu nitajie producer bora ambaye ungeweza kumpa tuzo mwaka 2021 22.
21 22.
Sasa hayo ndio producer Bea mwenye umepewa tuzo hiyo sasa.
Umepewa sasa. Ehe.
21 22.
Mgawie mwingine.
Yaani kipindi hicho mimi ni producer au ni mwimbaji?
Wakati wewe si producer bwana.
Ndio umeaminiwa.
Basi ningempa wamemchokoza Bea hapa.
Bana, chochote kile ulichonacho kuambia watu ndani ya manispaa ya Kahama.
Bana mimi nawapenda Kahama.
Oh yeah.
Kwanza they've been supporting me for so long, najua Wamenisaidia sana kama, yani kama imekuwa kama home yani.
Oh yeah.
Kama Karagwe vile.
Wow.
Yaani mimi siwezi kulipa guest kwamba nikalale guest au hotel. Ah, nalalaje hotel wakati wenyeji wangu hapo mwanangu.
Oh yeah, true.
Yeah.
Kwa ishakuwa nyumbani, unaona Kama I love their support, pia mimi nawapenda, ndio maana nimekuja nimesema bana ni Sky Idol.
Oh yeah.
Let me try to support them too.
Oh yeah.
Unaelewa?
True.
Yeah.
Bana, Ghost bana mwenyeji bana. Wewe hapa tunaongeaga sana kila siku. Wewe ongea chochote kile nusu sekunde.
Dakika moja, maliza.
Ya, mimi nawakaribisha sana wasanii kwa sababu fursa ndio hii hapa pale Action Record, producer Bea yuko pale, Ghost Kifaa, producer Genie on this yuko pale. Kwa hiyo kuna maproducer wengi, kwa hiyo nafasi ndio hii hapa, wanakaribishwa sana.
Wasanii wasogee kwa yani si
Yeah.
Noma.
hatulalagi kwanza. Wasanii karibuni pale Action Records.